Yetu, Mheshimiwa diwani wa Kiranyi, waheshimiwa wenye viti wa vitongoji waliko mahali hapa, waheshimiwa mabalozi, wananchi, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa majina naitwa Henry Nantire Sikoi, diwani wa kata ya Olorien. Kiranyi ni majirani zetu, na mbunge aliponipigia simu asubuhi leo saa 1 nikakimbia kuja kushuhudia wanapokabidhiwa hii keki hapa, lakini nafahamu kwamba mheshimiwa mbunge na mimi kule Olorien na nakumbuka tu nipate na mimi keki hii, maana na baadhi ya vitongoji ambao hawana maji. Nina vitongoji vitatu, lakini AUWSA wamejitahidi, wanafanya kazi vizuri. Baadhi ya vitongoji kama kimoja Olosiva bado kina shida maji, mheshimiwa mbunge, na naamini kwamba huu mradi utanigusa tu kwa namna moja ama nyingine. Nikupongeze sana pamoja na serikali ya Mama Samia, nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Tunaona jinsi unavyopambana kufanya kazi, kama alivyosema mwanasheria mbunge wetu anajenga hoja na hoja hii inafanya kazi. Mimi niwashukuru sana wananchi mliokuja mahali hapa na viongozi. Niwasihi tu niwaombe, uchaguzi umeshapita, sasa tuingie kwenye kazi, tuchape kazi. Wenye viti, mabalozi, tupeni ushirikiano, madiwani, mbunge wetu, tupigeni kazi. Tusubiri miaka ingine ikija 30, kama Mungu atatupatia nafasi tugombea nafasi hizo ambazo zipo, lakini kwa sasa hivi wananchi wetu wametuamini, wametuchagua ili tufanye kazi. Bila ushirikiano hii kazi haitaenda. Niwashukuru sana na nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kunikaribisha kwenye kata hii. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge na karibu Olorien sana. Asante sana.
Mbunge wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi, ninashukuru kwa kupata fursa hii ya kuja kushuhudia tendo hili la kukabidhiwa wewe kuanza kwa mradi huu wa kutandaza mabomba kwa ajili ya kupata maji katika vijiji vya Sambasha, Kimunyaki, Siwandeti na Tarakwa. Nimesimama hapa kwa sababu kwa niaba ya wananchi wa Tarakwa, hakika ni ule usemi tu kwamba siku njema inaonekana asubuhi. Kwa hiyo tulipotajwa tu kwamba Tarakwa na sisi tuko hapa, kwanza niliponiita Mheshimiwa mbunge, nilikuja huku nakimbia, uliponiambia kuna mabomba, mimi akili yangu yote nikajua naanzia Tarakwa. Na kwa nini nilidhani hivyo? Nimekuwa mara nyingi nikisema kwamba wakati mwingine unaweza kumkuta mtu hana viatu, lakini kuna mtu mwingine hana miguu. Kwa hiyo anayehitaji msaada zaidi ni yule ambaye hana miguu. Sasa Tarakwa mara nyingi tunasema sisi hatuna miguu kwa sababu miradi mingi ya serikali haijapita kwetu, lakini sasa tumeanza kwa spidi hii ambayo imetuonyesha Mheshimiwa mbunge kwa jambo hili ambalo uliniuliza asubuhi saa 3 tarehe sikumbuki, uliponiambia wananchi wa kata yako wana shida gani? Kitu cha kwanza kwambia wana tatizo kubwa sana la maji. Sasa vyanzo vya maji viko wapi? Nikakueleza kuna Kilimapunda, kuna Kioga na kuna Kidinga, lakini vyanzo hivi havitoi maji ya kutosha. Lakini ukaniambia wewe una mawazo gani? Nikakuambia bwana, mawazo yangu mimi ni kuomba kutekelezwa kwa agizo la Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu John Pombe Magufuli, ambaye wakati mradi ule unazinduliwa alielekeza kwamba vitongoji na vijiji vilivyoko jirani na mradi ule vingekuwa wanufaika wa kwanza. Ukasema nimesikia. Uliposafiri kumpokea Waziri Mkuu Usa wakati nakuja kutathmini matukio ya tarehe 29 Oktoba, ulikumbuka hilo na ukamwambia, na akasema tumelisikia. Lakini pia alipotoka hospitali Olrumet akafanya mkutano Ngaramtoni, ulimkumbusha tena akiwepo waziri wa maji kwamba kuna jambo hili nilikwambia Usa, na bado wananchi wa jimbo langu wanalalamikia juu ya kukosa maji ambayo yameanzia kwao, na hakika wakasema litashughulikiwa ndani ya muda mfupi. Hakika ninapata fursa kweli, na nitumie fursa hii kukupongeza, kukushukuru sana kwa sababu si kila anasemaye hutenda, lakini pia sikusema kwingi sio kutenda. Inawezekana usimsikie mbunge hata siku moja akisema, lakini matendo yake yanajisemea yenyewe. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Tarakwa kwamba kuna kila dalili njema, maana tumeambiwa ni kilomita 65 zimeshatandikwa nane, hizi ni nne. Nilikuwa naomba tu kutumia ule ule uwezo wako kuwasukuma hawa wataalamu ili mabomba haya yasikae ardhini bila kufanya kazi, maana yasipotumia hizo kilomita 65 waliopanga, maana yake mradi huu utakuwa haujaleta ile heshima ambayo tunapenda kukutunuku. Maana kama fedha zimetolewa ya kilomita 64 65, Tuone namna gani tutawezesha kupatikana kwa kilomita zote, mradi huu uweze ku take off na wananchi waondokane na tatizo ambalo limekuwa sugu katika maeneo haya yaliyotajwa. Kwa kweli, Mheshimiwa Mbunge, viongozi wote, nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya CCM chini ya rais wetu Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo umemsemesha akakusikia akakutii kwa kipindi kifupi. Kwa kweli muda huu ni mfupi, ni siku 120 kama hivi, lakini matendo makuu yanaonekana kutoka kwenye serikali ya CCM, na sisi tunasema CCM itaendelea kudumu. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuruni nyote.